ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya USUULUL-FIQH, na leo tutasoma siyaghul amri, matamshi ya amri. Matamshi ya amri yana aina zake. Walil amri siyaghun tadullu ala talabil fi'li, amri ina matamshi yanayojulisha juu ya kutakiwa tendo lifanyike. Idha tajarradat anil qara'ini sarifati anhu, pindi amri hiyo inapoepukana na karina zenye kuipondoa. Wanawachuoni wa USUULUL-FIQH wanayo kanuni inayosema kullu amrin yaqtadhi alwujub illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub, kila amri inahukumilia wajibu isipokuwa yatakapokuja yale mambo yanayoweza kuipondoa hiyo amri kutoka kwenye wajibu, haitokuwa amri ya wajibu tena. Sasa na ndio hapa tunasoma walil amri siyaghun tadullu ala talabil fi'li, amri ina matamshi yanayojulisha juu ya kutakiwa tendo litendeke. Idha tajarradat anil qara'ini sarifati anhu, pindi amri hiyo itakapoepukana na karina zenye kuipondoa kutoka kwenye uamri wake au kutoka kwenye wajibu wake. Wahia arba'u, nayo matamshi hayo yako aina nne. Aina ya kwanza fi'lul amri, ni tamko lenyewe la amri. Mithlu, mfano aqimis salata wastaghfiru rabbakum wa ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Huu ndio mfano wa aina ya kwanza ya tamko la amri. Aqimis salata, simamisha swala. Istaghfiru rabbakum, muombeni maghfira Mola wenu. Ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin, ewe mtume wapige vita makafiri na wanafiki. Yadullu ala talabil fi'li, amri zote hizi zinajulisha juu ya kutakikana tendo litendeke. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ya tamko la amri, almudari'u almajzumu bilamil amri, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na lamul amri. Watu wa nahwu wanaijua lamul amri, lamu ya amri wao wanajua. Kwa hiyo hicho kitendo cha wakati uliopo, kitendo cha mudhari kilichopata sikne kwa kutanguliwa na lamul amri ni katika matamshi ya amri. Mithlu qauluhu ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiqi, na wanyoe nywele zao na watekeleze nadhiri zao na walitufu jengo takatifu la Al-Kaaba. Kwa hiyo utaona hii liyaqdhu ni fi'lu al-amri hii, majizumu bilamul amri, waliyufu nudhurahum kadhalika waliyatawafu bilbaiti al-atiq. Hiyo ni aina ya pili ya tamko la amri. Aina ya tatu ya tamko la amri, ismu fi'li al-amri. Ismu fi'lu al-amri ni jina la kitendo cha amri. Mithlu qawluhu ta'ala, nalo ni mfano wake, ni mfano wa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, enyi wale mlioamini jilazimisheni kuziokoa nafsi zenu, au ziokoeni nafsi zenu. Alaikum anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Mahallu shahid kwenye tamko hili alaikum, hii inaitwa ismu fi'lul amri, ni jina la kitendo cha amri.
Aina ya nne ya tamko almasdaru naibu an fi'li al-amri ni masdari iliyokuja badala ya kitendo cha amri. Almasdaru naibu an fi'li al-amri ni masdari iliyokuja kukaa badala ya kitendo cha kuamrisha. Mithlu qauluhu ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fadarbu riqabi, pigeni mashingo. Kwa hiyo utaona hii ni masdaru naibu an fi'li al-amri, ni masdari iliyokuja kukaa badala ya kitendo cha kuamrisha, na yenyewe pia ni katika matamshi ya kuamrisha. Leo tutaishia hapa. Somo linalofuata tutasoma siyaghun tufidu ma tufiduhu siyaghul amru, matamshi yanayofanya kazi ile inayofanywa na matamshi ya amri ya asli, ndiyo somo linalofuatia. Darasa hizi sintoacha kusema tunazileta kwenu tukinuia kuwa ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki. Bi Zainabu binti Andrea ambaye ndiyo mwenye chaneli hii, mama yetu huyu. Kwa yeyote atakayezitokezea darasa hizi asiache kumfanyia japo ikhlas na thawabu zake azitoe zawadi kwake, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe kauli thabit, alinawirishe kaburi lake, alifanye kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, wala sio hufratu min hufarin niran. Lakini yaumul qiyama amfufue ma'a zumrati salihin, na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia na muingize katika janna yake. Kadhalika baba yetu mzee Ramadhani Ndaki, Allah amghufirie, Allah amrehemu, Allah alinawirishe kaburi lake pamoja na mashehe zetu kwa ujumla. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.